Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Hivi karibuni baada ya hukumu ya Elizabeth Michael maarufu Lulu kutolewa na mahakama ya miaka 2 jela, kumeibuka na mambo mengi sana yakizungumzwa. Wasanii wengi, watu wengine mbalimbali maarufu kutoka idara tofauti tofauti wamekuwa wakiposti kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakitoa pole, wengine pia wakionekana kufurahia jambo hilo, na wengine wakisema kwamba no, hiyo hukumu iliyotolewa na mahakama bado ni ndogo. Tuachane na hayo, hayo ni mambo ya mahakama. Moja kati ya watu ambao wameibuka ni pamoja na Afande Sele, ambaye kila anachokisema kimeibua hisia tofauti sana miongoni mwa Watanzania walio wengi. Anaibuka Afande Sele na kuandika ujumbe wa kumshutumu Kanumba kwa kitendo cha kutembea kimapenzi na Lulu wakati akiwa bado mdogo, huku akieleza hakushiriki kivyovyote kwenye msiba wa msanii huyo ingawa alikuwepo Dar es Salaam, kwani hakutaka kuvaa joho la unafiki. Sasa Steve Nyerere katika mahojiano na EATV anasema muda mwingine wasanii wawe na busara kwa kile wanachokiongea, kwani Watanzania wanaangalia na kupima kauli zao. Usikurupuke tu na kumshutumu marehemu, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tunapotaka kufanya kitu jiangalie kwanza, halafu sema mimi ninayeongea jamii, je, ninaiongoza itanifundisha nini? Kuwa kuna vitu vingine ninavyoongelewa hapa ni uchochezi tu. Ni uchochezi kwa kuwa sanaa mbaya sana hii, alisema Steve Nyerere. Ameongeza kuwa kila mmoja anataka kufukua jambo hili na wengine wanataka kupata umaarufu kupitia jambo hili. Wengine mastaa wa zamani wanataka kujifanya wanalijua kuliongelea hili ili nao wachipukie hapo hapo, amesema Steve Nyerere. Hakikisha kwamba una subscribe, una like kwenye channel, vile vile una comment.